With a male, Irungu Martin Wahiro.
Tangazo hilo kutoka kwa waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri ndio lilikuwa mwanzo wa sherehe ambazo zitaendelea kwa siku kadhaa kwa familia ya Martin Irungu. Walimu wake katika shule ya msingi ya Moi Educational Center wasiweze kusubiri kuwasili kwake, wakibubujikwa na furaha, habari zikienea kwa haraka kuhusu ushindi wa Irungu. Shamra shamra hata hivyo zilianza rasmi pale Irungu, kijana wa miaka 13, aliwasili shuleni humo dakika chache baada ya kutangazwa mwanafunzi bora nchini katika mtihani wa darasa la 8 KCPE.
I was just flipping through the channels and I heard my name called out.
Kulingana na wazazi wake, Irungu ni mwenye uchache wa maneno. Habari hizo akionekana kama ambaye bado hajaziamini. Wazazi wake hata hivyo wakifurahia kila dakika ambayo mwanao aliwafanya wang'ae.
I knew he would do well, but I didn't think that he was going to be the top kid in the country. I'm really excited.
Hakikisho ambalo Irungu anakiri kuwa licha ya bidii yake hakuwa nalo.
Were you expecting to be the top boy in the entire country?
Well, no.
Walimu wake wakimtaja kama mwanafunzi aliyejitolea katika masomo yake na bidii yake sasa imezaa matunda.
Irungu started well. He's been keeping pace. He's been maintaining his course, and we expected.
I'm very grateful that all this worked out. My hard work paid off.
Irungu alipata alama 442 na anatumai kujiunga na shule ya upili ya Alliance katika azimio la kutimiza ndoto yake ya kuwa wakili. Licha ya kibaridi kikali, sherehe zinatarajiwa kuendelea hapa katika shule ya Moi Educational Center ambapo mvulana wa kwanza bora kote nchini ametoka. Hata hivyo, nafasi hii ya mwanafunzi bora nchini haikuwa yake Irungu peke yake. Katika shule ya msingi ya Tender Care Academy katika mtaa wa Komarock, nyota mwingine alikuwa anang'aa. Christine Muthoni vilevile alipata alama 442 katika mtihani wake, nyimbo za kumtukuza Mola zikitanda kote. Christine anasema maombi na bidii katika masomo yake ndio mikakati aliyotumia kuibuka mwanafunzi bora nchini, na bila shaka hakuwa amekosea, wazazi wake wakimtaja kama mtoto mtiifu.
After doing my homework, I'll revise a little, like for 1 hour or 30 minutes, then go to bed.
Sometimes she would wake me up to go to work because she waking up, doing her studies, and by 6 she was up to and ready to go to school.
Utendakazi ambao pengine alipata kutoka kwa babake ambaye ni mwanajeshi. Alama zake nazo huenda zitatimiza ndoto yake ya kuenda shule ya upili ya Alliance na baadaye kufuzu kama daktari wa upasuaji. Lakini huku akisherehekea, hakosi la kuwaambia ambao hawakufuzu vyema,
They should not lose hope. There is still a chance in secondary school. There, they need to keep on working hard.
akiahidi kuendelea kufanya vyema atakapojiunga na shule ya upili. Esther Kahumbi, KTN Leo, Nairobi.